Tunamshukuru Mungu kwa neema kubwa ambayo Bwana ameonyesha kwetu. Na wazo umesikia ingilio ya kipindi, ni kipindi Neno na Maombi kinacholetwa na Reverend Pastor Kakule Piri Gilbert. Kinapita kila saa 11 asubuhi mpaka saa 12 kunako 90.8 Radio Communautaire Utamaduni. Ni kweli tumepewa neema ya kuona asubuhi ya leo, si wote mpendwa ambao wameiona asubuhi ya leo, wale ambao wameiona siku ya leo, tarehe ya leo. Kama tumeiona mimi na wewe mpendwa, ni neema. Na mara na mara tunasema neema ni upole wa Mungu, neema ni uvumilivu wa Mungu, neema ni jambo tusilolistahili alafu tunalistahilishwa kwa neema. Neema ni uweza wa Mungu unaotuwezea pahali ambapo hatuwezi. Hivi acha tushukuru Mungu. Baba Mtakatifu, muumba wa mbingu na nchi, muumba wa vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, tunayo furaha kubwa kuona siku ya leo, kuona tarehe ya leo, kuona mengi unayotutendea. Tuko jinsi tuko ni wewe, uzima wetu ni katika mikono yako, uhai wetu Baba ni katika mikono yako. Hakuna mtu anayeishi juu ya cheo, juu ya elimu aliyo nayo, ama juu ya urembo wake, ama juu ya usuja wake. Uzima wetu ni katika mikono yako. Tunayo furaha kubwa kuona tena Baba umetuacha hai. Asante kwa baraka ya uhai, asante kwa uzima unaotupa siku kwa siku itwapo leo Bwana. Merci, tunahitaji kwenda nawe, kuongozwa nawe, tunahitaji kutawaliwa nawe, tunahitaji kuwezeshwa nawe. Acha neno lako tunapolisikia lipate nguvu, na tunapolitangaza lipate nguvu kwa wale wanaolipokea na walipokee kama lako. Hatua nasi hadi mwisho, katika jina la Yesu Kristo, amen. Tuko na neno letu mpendwa linaloongea juu ya nguvu, nguvu ya unyenyekevu, nguvu ya unyenyekevu. Tofauti ya unyenyekevu mpendwa ni majivuno ama kiburi. Nguvu ya unyenyekevu mpendwa, unyenyekevu unatupa heshima, unyenyekevu unainua, unyenyekevu unaongeza nguvu, inaongeza uwezo. Unataka uwezo wako ongezeke, mlango ni unyenyekevu. Unataka uongezewe upako, mlango ni unyenyekevu. Unataka neema, yani uwezo wa Mungu ongezeke. Unataka heshima, unataka ongezeko mpendwa. Hivi unyenyekevu ni mlango wa vitu vyema, na unyenyekevu ni tofauti na kiburi, tofauti na majivuno. Ndiyo maana ni mashairi mengi katika maandiko matakatifu yanayoonyesha faida za unyenyekevu. Katika Mezali sura yake ya 16, Mezali sura yake ya 16 shairi ile ya 19. Mezali 16 shairi ile ya 18 na 19. Majivuno yanatangulia uharibifu na roho ya kiburi inatangulia kuanguka, inatangulia kuanguka. Afadhali kuwa na roho ya unyenyekevu pamoja na masikini kuliko kugawa nyara pamoja na wenye majivuno. Ni ya damani sana. Afadhali kuwa na roho ya unyenyekevu pamoja na umasikini kuliko kugawa nyara pamoja na wenye majivuno. Inataka sema nini mpendwa? Ni mzuri kubakia na mtu mnyenyekevu kuliko kuwa na mtu mwenye kiburi. Mtu mwenye kiburi hana Mungu. Mtu aliye na kiburi, mtu mwenye majivuno hana Mungu.
Mungu hawezi tembea na mtu mwenye majivuno, mtu mwenye kiburi. Mungu hawezi kuwa naye hata kidogo. Alafu tuko ndani ya ile somo yetu tumejifunza kwa Yohani ambaye ni mfano mzuri. Tufungue kitabu cha Yohani sura yake 3 shairi ya 28 mpaka ile ya 30. Huyu ni Yohani Mbatizaji ambayo ni mfano mzuri wa kuiga katika hali ya unyenyekevu ama katika njia ya kunyenyekea. Yohani sura yake 3, habari njema ya Yohani sura yake 3 shairi ya 28. Nyinyi wenyewe mnanishuhudia ya kwamba nilisema mimi si Kristo, lakini nimetumwa mbele yake. Wanafunzi wa Yohani walitafuta kuinua ama kuamsha kiburi ama majivuno ndani ya Yohani. Walitafuta kuzuiza Yohani Mbatizaji ili asiongezeke, ili asiendelee kuinuka. Lakini Yohani alikuwa ameipata roho ya unyenyekevu. Alafu walipokuja kumwambia yule uliyebatiza, tumemwona naye kibatiza na watu wengi wanakuja kwake. Alafu ni ile jibu ya Yohani anasema, nyinyi wenyewe mnanishuhudia ya kwamba nilisema mimi si Kristo, lakini nimetumwa mbele yake. Hata kama nimekuja mbele ya Kristo, mimi si Kristo. Shairi ya 29, mwenye bibi harusi ndiye bwana harusi, lakini rafiki yake bwana harusi anashimama na kumsikia na anafurahi sana kwa sababu ya sauti ya bwana harusi. Basi furaha yangu itimie. Sharti yeye azidi, lakini sharti mimi nipunguke. Huyu ni Yohani mpendwa. Walipomwambia yule uliobatiza, alafu watu wanakwenda kwake, watu wengi wanakuja kwake na anabatiza wengi. Ni kama wamekupatia nafasi ya kuandalia mtu. Yohani alijua ya kuwa yeye ameweka tu aandae, atayarishe, alafu na yule anayetayarishia alipokuja, yani ilikuwa ni furaha yake. Ni yale Yohani Mbatizaji alisema, mwenye bibi harusi ndiye bwana harusi. Katika tafsiri ya kiroho, yani kanisa ndiyo bibi harusi, waamini wote ndiyo bibi harusi, na Kristo ndiye bwana harusi, na rafiki ya bwana harusi ni sisi watumishi wake. Ni yale Yohani alisema, mwenye bibi harusi ndiye bwana harusi, mwenye kanisa ametokea. Mimi nilikuwa mtangulizi, hata kama nilikuja mbele yake, nilimwandaa, nilimtayarisha. Na ni vile Yohani alikuwa anatangaza akisema, tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Yohani ni mfano mzuri, Yohani Mbatizaji ni mfano mzuri wa kuiga ili tufikie kupata nguvu ya unyenyekevu ama baraka za unyenyekevu ama ushindi unaofichama katika unyenyekevu, uwezo unaofichama katika unyenyekevu. Biblia inasema ni vile alisema mwenye bibi harusi ndiye bwana harusi, lakini rafiki yake bwana harusi anasimama na kumsikia, anafurahi sana sababu ya sauti ya bwana harusi, basi furaha yangu imetimia. Yohani alisema, alafu furaha yangu inatimia wakati nimeona bwana harusi, nimesikia sauti yake, alafu furaha yangu inatimia, misio yangu inaenea, mpango niliyotumwa ni ufae unaenea, kwa sababu nilikuja kumwandalia, nilikuja kumtayarishia. Shairi ya 30, sharti yeye azidi, lakini sharti mimi nipunguke. Sharti yeye azidi, lakini sharti mimi nipunguke. Mpendwa, kubali Yesu azidi katika yote uyatendayo. Hii ndiyo unyenyekevu, kukubali yeye azidi, hii ndiyo apande, wewe ushuke. Sharti yeye azidi, mimi nipunguke. Hii ndio inashinda wengi, kwa sababu kiburi ni kupanda ngazi fulani zaidi ya nafasi Bwana amekuweka. Majivuno ni kupanda zaidi ya pahali umetiwa, na Mungu hawezi kutembea na mwenye kiburi, haiwezekane. Mungu hawezi kuwa pahali pa majivuno. Ukitaka uende na Mungu, ukitaka neema iongezeke, uwezo wa Mungu uwe nawe, ukitaka uingie katika heshima, uingie katika utukufu, uingie katika ongezeko, mlango ni unyenyekevu. Mlango ni unyenyekevu. Ikiwa leo Mungu si pamoja na wengi, mpendwa, ni wakati unazidi Yesu kuliko Yesu azidi, wewe ndiye unazidi. Alafu Mungu hawezi kuenda na mtu anayezidi. Ni ile Yohani alisema sharti yeye azidi, lakini sharti mimi nipunguke. Sharti yeye azidi, lakini mimi nipunguke. Kubali Yesu azidi ndani yako, katika huduma yako, katika neema mbalimbali, katika tala yako, katika neema ambayo uko nayo. Ruhusu Yesu azidi, alafu wewe upunguke. Katika yote tunayoyatenda, watu wanapokusema na kukuongea, acha Yesu azidi, wewe upunguke. Ni mlango wa nguvu, ni mlango wa neema iliongezeke maishani mwako, ni mlango wa heshima, ni mlango wa akili, ni mlango ya ufahamu. Acha Yesu azidi ndani yako, wewe upunguke. Unyenyekevu sio kusutama, hapana. Unyenyekevu ni vitu vinavyokuwa ndani ya moyo wako. Inaomba kujua wewe ni nani na nani amekufanya gisi huko, na kwa sababu ya nini umefanywa gisi huko, alafu itakupa unyenyekevu. Unyenyekevu ni kujua gisi hauna chochote ulicho nacho ama utakachoweza bila Yesu, bila Mungu. Mezali sura yake 18. Kitabu cha Mezali sura yake 18. Mezali 18 shairi ya 12. Mbele ya uharibifu moyo wa mtu unajivuna. Mbele mtu haribike, kwanza moyo unajivuna. Moyo unajivuna. Na unyenyekevu unatangulia heshima. Ni vitu viwili, mbele mtu haribike, moyo kwanza unajivuna. Mbele uharibifu uje, moyo unajivuna. Mbele uharibifu uje, kiburi kinaingia. Na unyenyekevu unatangulia heshima. Mlango unaoingiza katika heshima ni unyenyekevu. Ukitaka uingie katika heshima, alafu mlango ni unyenyekevu. Tumesema unyenyekevu, mpendwa, ni kujua. Unyenyekevu ni kujua gisi hauna kitu licho nacho ambacho hukupewa na Mungu, ambacho hukikutoka kwa Mungu. Yohani alijua ya kuwa, anasema mimi mwenyewe niliwashuhudia ya kuwa mimi si Kristo, lakini nimetumwa nitengeneze njia kwa ajili yake. Mimi si Kristo. Unyenyekevu ni kujua gisi vitu vyote ulivyo navyo, kila kenye umepokea kimetoka kwa Mungu. Ni kama vile Wakorintho inavyosema, Wakorintho wa kwanza sura yake 4 shairi ya 7, sura yake 4 shairi ya 7 inaomba mpendwa kujua ya kuwa urembo wako umetoka kwa Mungu, alafu hautakuletea majivuno. Akili ulio nayo imetoka kwa Mungu, zawadi uko nayo imetoka kwa Mungu, utajiri uko nao umetoka kwa Mungu. Inaomba kujua kuwa hauna kile ulicho nacho ambacho hakikutoka kwa Mungu, na kama kimetoka kwa Mungu, aliyekupa ana nguvu ya kukunyang'anya, aliyetoa ana nguvu ya kutwala alichotoa. Ni kama Wakorintho wa kwanza sura 4 shairi ile ya 7. Basi ni nani anayekufanya kuwa mbalimbali? Nani ndiye anakutofautisha? Alafu akutambue kati ya watu wakisema huyu ni mbale, huyu ni mtu fulani. Ni nani anayekufanya utofauti dada? Ni Mungu. Nawe una kitu gani usichopokea? Kama ni urembo uliupokea, kama ni taye uko nayo uliipokea, kama ni akili uliipokea, kama ni zawadi uliipokea, kama mpendwa ni matendo mema uliyapokea. Alafu kama umepokea, lakini kama ukipokea, kwa nini unajisifu sawasawa hukupokea? Kwa nini unaweza jisifu? Kwa nini unaweza jivuna? Mpendwa, majivuno ni kupanda zaidi ya pahali umewekwa, ni kutafuta kupanda ngazi zingine zaidi ya pahali umewekwa. Bakia pahali umewekwa, bakia kwa nafasi yako, bakia kwa hatua ulio nayo, acha kupanda. Ni yale Yohani alijua, akasema lazima ni sharti yeye azidi, mimi nipunguke. Acha katika urembo wako wewe upunguke, Yesu azidi. Katika karama ulio nayo wewe upunguke, Yesu azidi. Alafu heshima utaingia ndani yake, namna Mezali imetuambia katika Mezali pale tulipo katika Mezali 18, namna imetoka kusema Mezali 18 shairi ile ya 12. Mbele ya uharibifu wa moyo mtu anajivuna. Ukisoma vile Mezali sura yake 11 shairi ya 2, wakati majivuno yanapokuja, alafu haya inakuja. Wakati majivuno yanapokuja, mtu anaendea haya, mtu anaendea madharau. Lakini hekima ni pamoja na wanyenyekevu. Moja ya vile vinavyokuingiza kwenye hekima ni unyenyekevu.
Ni unyenyekevu, ni unyenyekevu. Ukiisoma pia Mezali 15 shairi ya 33, oga wa Bwana ni mafundisho ya hekima na unyenyekevu unatangulia heshima. Mpendwa, wewe unayeendelea katika unyenyekevu, heshima iko njiani. Nimesema unyenyekevu haiko kuinama. Unyenyekevu ni vitu vinakuwa ndani. Kuna tofauti kukuwa mpole, kuna tofauti kati ya upole na unyenyekevu. Kuna watu kwa nje ni wapole, lakini pima kwanza kumchokoza au pima kumtukana, pima kumsema, kufanya neno kwake, alafu utaona identite yake, utaona sura yake, utaona grife yake, japokuwa nje ana sura ya upole. Unyenyekevu ni kukubali upunguke, Yesu ainuke, hata kama ulisemwa, hata kama ulisingiziwa, alafu takubali Yesu ainuke katika masingizio, wewe upunguke, na hapo unaendea heshima, hapo unaendea utukufu, hapo unaendea kupata neema. Ni yale mpendwa, unyenyekevu ni tofauti na upole. Kuwa mnyenyekevu. Kiburi ama majivuno ni kutafuta kuinuka zaidi, kutafuta kuinuka zaidi ya gisi umeinuka. Acha tuige Yesu aliye mfano mzuri katika Wafilipi sura yake 2 shairi ya 5 mpaka ile ya 10. Muwe na nia hii ndani yenu iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu vile vile. Muwe na nia hii ndani yenu. Kusema muwe na nia hii ndani yenu kusema muige Yesu, mjifunze Yesu, mufikiri kama Yesu, mwenende kama Yesu, mtembee kama Yesu. Muwe na nia hii ndani yenu iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu vile vile. Ndiye aliyekuwa na namna ya Mungu, hakuona kuwa sawa na Mungu kuwa kitu cha kushikamana nacho, kuwa kitu cha kushikamana nacho, lakini akajifanya mwenyewe kuwa hana utukufu, akatoa namna ya utumwa, akakuwa kwa mfano wa mtu. Hakuona kuwa sawa na Mungu. Yesu alikuwa sawa na Mungu, lakini hakuona kuwa sawa na Mungu kuwa kitu cha kuprofite ndani yake kujiinua. Kuna wale akipata heshima alafu anaongeza sasa zaidi ya gisi amepewa, anaongeza majivuno, anaongeza kiburi. Biblia inasema muwe na nia hii katika neema fulani uliyo nayo, karamu uliyo nayo. Mpendwa, kuna vitu karibu 7 vinavyoleta kiburi. Kitu ya kwanza kinacholeta kiburi ni gisi huko, yani gisi umejijua ama gisi watu wanavyokusema. Ni kweli watu wanakusema kuwa unajua imba ama unajua hubiri. Ni watu ambao wanalamusha kiburi au majivuno ndani yako. Namna watu wanavyokusema ni ile mlango ya kiburi. Usipojua kupunguka alafu na Yesu akazidi ndani yako, itaamusha kiburi ndani yako. Wakati wanasema unajua hubiri, unajua imba, ni ile inaamusha kiburi ndani ya wengi.
Wanapokusema gisi huko, ni kweli uko mrembo, ni haki hawadanganye, lakini katika urembo ule sema kwa utukufu wa Mungu. Nimepata urembo huko utukufu wa Mungu. Nimepata akili kwa utukufu wa Mungu. Nimepata hii zawadi kwa utukufu wa Mungu. Utajiri huu nimeupata kwa utukufu wa Mungu. Acha yote yatukuze Mungu. Acha Mungu azidi katika yote ulio nayo. Hii ndio unyenyekevu. Lakini kiburi ni kutafuta kupanda. Biblia inasema muwe na nia hii iliyo ndani ya Yesu. Muwe na nia hii ndani yenu iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu. Ndiye aliyekuwa na namna ya Mungu, hakuona kuwa sawa na Mungu kwa kitu cha kushikamana nacho, lakini aliifanya mwenyewe kuwa hana utukufu, akatoa namna ya utumwa, akatoa namna ya utumwa, akakuwa na mfano wa mtu, akaonekana na sura ya mtu, akajinyenyekeza mwenyewe, akajinyenyekeza mwenyewe. Yesu alijinyenyekeza mwenyewe. Aliyekuwa juu akanyenyekeza mwenyewe, akakuwa mwenye kutii hata mauti, ndiyo mauti ya msalaba. Mpendwa, si mwepesi kunyenyekea, kujinyenyekeza. Wakati umeinuka alafu unashuka. Yesu alikuwa na cheo cha umungu, mfano wa Mungu, kwani Yesu alikuwa Mungu mtu. Alitoka kwenye cheo cha umungu, ye mwenyewe akaona si vizuri kushikamana nacho ama kuprofite ndani ya kile cheo. Biblia inasema akajinyenyekeza mwenyewe. Kubali kujinyenyekeza kuliko kunyenyekezwa. Ni kweli kujinyenyekeza si mwepesi, lakini uamue kujinyenyekeza kuliko kunyenyekezwa. Ni afadhali kujinyenyekeza kuliko kunyenyekezwa. Hata kama kunyenyekeza si rahisi, ni kuzito. Aliyekuwa juu alafu ni gharama kushuka, mpendwa. Una cheo kikubwa alafu nashuka, lakini ni mzuri zaidi kuliko kushushwa. Kujishusha ni mzuri zaidi, haiumize sana sawa kushushwa. Usipojishusha alafu utashushwa na Mungu, na Mungu anapokushusha atatumia shetani, kwani wakati fulani shetani ni mtumishi wa Mungu. Ndiyo maana maandiko anasema Mungu anashindana na wenye kiburi. Mungu akishindana, lakini anawapa neema wanyenyekevu. Mungu hawezi tembea na mtu wa kiburi. Wakati una kiburi alafu alama zinakufuata miujiza, huyo si Mungu. Wakati una majivuno, Mungu hawezi tembea na mtu anayepanda. Mungu anapanda na wewe unapanda. Sharti azidi, mimi nipunguke. Katika yote anayoyatenda ndani yako, sharti azidi, wewe upunguke. Alafu kuna wengi unafikiri wana Mungu, Mungu ameshawaacha, wameshaanguka. Naona Biblia imesema majivuno ama kiburi kinatangulia anguko. Hivi wengi wameanguka, hata kama ngali nashimama kuhubiri, kuimba, ameshaanguka macho ya Mungu. Kadri unajivuna, kadri una kiburi, umeshaanguka. Ndio maana usishangale mpendwa, Mathayo 24, sheria 24 nasema, kwa sababu makristo ya uongo watashimama na manabii ya uongo, nao wataonyesha alama kubwa na maajabu, wapate kudanganya kama ikiwezekana hata wachaguliwa. Mtu ambaye ana majivuno hata anafanya miujiza, usifikiri ni Mungu aliye naye. Mtu ambaye ana kiburi hata miujiza inamfuata, hana Mungu.
Mungu hawezi kuwa karibu na kiburi. Haiwezekani mpendwa. Karibu na majivuno Mungu hawezi kuwa. Haiwezekane upande alafu Mungu aendelee kuwa nao. Kilichoangusha shetani ni kiburi. Ni ile Yohani alisema sharti yeye azidi mimi nipunguke. Neno la Mungu linasema Yesu ni mfano mwema aliyekuwa na namna ya Mungu, lakini hakuona kuwa kitu cha kushikamana nacho, akajinyenyekeza. Hapana kunyenyekezwa, alijinyenyekeza mwenyewe na kuonekana na sura ya mtu, akanyenyekeza mwenyewe, akakuwa mwenye kutii hata mauti, ndiyo mauti ya msalaba. Kwa hivi Mungu unataka uinuke, unataka utukuzwe, upate kutukuzwa. Kwa hivi Mungu hawezi kutukuza. Wengi anasema nitukuze, nipatie heshima, niheshimishe. Kuna masomo, kuna njia unaweza ipitia, alafu na unyenyekevu. Biblia inasema akaonekana na sura ya mtu, akanyenyekeza mwenyewe, akakuwa mwenye kutii hata mauti, ndio mauti ya msalaba. Kwa hivi sema, kwa hivi Mungu akamtukuza. Hauwezi sema kwa hivi Mungu nitukuze, alafu na hauna pahali unatokea. Hauwezi sema kwa hivi Mungu nipe heshima, na hauna kwenye unatokea. Kwa hivi Mungu vile vile alimtukuza sana, na mtu akitukuzwa na Mungu hakuna atakaye kushusha, hakuna atakaye kudharaulisha. Kwa hiyo Mungu alimtukuza sana na kumpa jina lililo juu ya kila jina. Kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vilivyo mbinguni na vilivyo duniani na chini ya dunia, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Kwa utukufu wa Mungu Baba. Unapoomba Mungu akuinue, akuinue kwa ajili ya utukufu wako ama kwa ajili ya utukufu wake? Ama kuinuliwa kwako kunatukuza Mungu ama kuna kutukuza wewe? Ikiwa kuna kutukuza wewe, alafu haina maana. Kwa hivi Mungu alimtukuza sana. Mpendwa, mlango wa kutukuzwa ni unyenyekevu. Mlango wa heshima ni unyenyekevu. Mlango wa kutukuzwa nasema ni unyenyekevu, mlango wa heshima ni unyenyekevu. Hiyo ndio nguvu ya unyenyekevu. Yakobo sura yake 4. Yakobo sura 4 shairi Yakobo 4 shairi ya 6 na ya 7. Lakini anatupa sisi neema nyingi zaidi. Ukitaka upate neema zaidi, neema ni uwezo wa Mungu unaotuwezea pale hatuwezi. Ukitaka uwezo uwe nawe, ili shetani asisimame kwa maisha yako, mlango ni unyenyekevu. Uwezo wa kusimama pahali wengine wanaposhindwa, mlango ni unyenyekevu. Basi maandiko anasema Mungu anashindana wenye kiburi, lakini anawapa neema wanyenyekevu. Neema anasema ni uwezo wa Mungu unaotuwezea pahali hatuwezi. Unataka uweze pahali wengine wanaposhindwa, mlango ni unyenyekevu. Mlango ni kukubali kushuka alafu azidi. Mlango ni kukubali kubakia pahali uko. Usijiweke kwa mungazi mwingine zaidi ya pahali Mungu amekubeba. Bakia pahali amekufikiza, pahali amekuweka. Mungu hatuombe hata kushuka kama Yesu, lakini anatuomba kubakia kwenye tuko. Majivuno ni Ama kiburi ni namna ya kujipandisha kwa eshelo nyingine kutoka pahali umewekwa. Yohani alijua pahali amewekwa, alafu akasema mwenye bibi harusi ndiye bwana harusi, lakini rafiki ya bwana harusi anafurahi akisikia sauti ya bwana harusi. Sharti yeye azidi, mimi sharti mimi nipunguke. Mungu anashindana na wenye kiburi, na Mungu akishindana na mwenye kiburi, mpendwa, alafu anatumia shetani. Paulo alipotaka jinyenyekeza, neno la Mungu nasema Mungu alimtuma mjumbe wa shetani kwake. Paulo alipotaka jiinua, Mungu alituma mjumbe wa shetani kwake ili amnyenyekeze, akampiga mwiba. Mungu akishindana na wewe mpendwa, na ndiyo maana maisha yako inabakia pahali pamoja. Utakemea, utakemea. Kuna watu wanakemea mwezi unaishi kukemea pepo toka, kumbe ni Mungu ameruhusu pepo ije ili kunyenyekeze. Utakemea miaka 2, miaka 3, alafu jambo liko pale. Mlango mwingine wa kufukuza pepo ni unyenyekevu, mpendwa. Mlango mwingine wa kutoka ndani ya vifungo, ndani ya mipaka yako ni unyenyekevu. Unyenyekevu utakupa nguvu ya kutoka kwenye mipaka ambayo umewekewa. Basi tutii Mungu, tushindane na shetani, naye atatukimbia sisi. Unapotii, unaponyenyekea, itakimbiza shetani. Umekemea miaka ya kutosha, alafu shetani iko pale pale. Ni Mungu anamutuma pale ili unyenyekee, ili akunyenyekeze. Alafu utakaponyenyekea, utakapotii, shetani atakimbia. Utakapokubali kujiweka chini chini, hapana juu ya mkono wa Mungu. Jiweke chini ya mkono wa uwezo wa Mungu. Jinyenyekeze chini ya mkono wa uwezo wa Mungu. Alafu atakuinua kwa wakati wake. Wakati wa Mungu uko mbele yako, lakini kubali kujiweka chini, hapana juu. Namna Petro ya kwanza sura yake 5 shairi ya 6, mjinyenyekeze basi chini ya mkono wa uwezo wa Mungu ili awatukuze kwa wakati wake. Kubali kujiweka chini, hapana juu ya mkono wa Mungu. Chini, nasema jiweke chini, hapana juu. Mujinyenyekeze chini ya mkono wa uwezo wa Mungu ili awatukuze kwa wakati wake. Unataka utukuzwe, alafu jiweke chini ya mkono wa uwezo wa Mungu. Mpendwa, tumesema chochote unachofaa na ambacho Mungu ameweka kwako, kubali kitukuze Mungu, kiheshimishe Mungu. Ukijua mpendwa ya kuwa hauna kitu ulicho nacho, vyote uko navyo ni kwa neema. Neema ni uwezo ya Mungu yenye nakuwezeaka na yenye nakufaa gisi huko. Lakini kwa sababu ya neema ya Mungu nimekuwa sawasawa nilivyo. Nimekuwa sawasawa nilivyo. Na neema yake niliyopewa haikuwa bure, lakini nilizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, lakini neema ya Mungu iliyokuwa pamoja nami. Huyu ni mitume Paulo katika Wakorintho wa kwanza 15. Lakini kwa sababu ya neema ya Mungu, neema ya Mungu ni uwezo wa Mungu unaotuwezea. Paulo ni mitume aliyefanya kazi zengi, ambaye alama nyingi zilikuwa naye, lakini aliendelea kushuka, aliendelea kushuka ili Yesu azidi ndani yake, na nguvu zilikuwa naye mara na mara. Lakini kwa sababu ya neema ya Mungu nimekuwa sawasawa nilivyo. Neema yake niliyopewa, neema ni uwezo fulani wa Mungu unaokushindikiza, ni malaika fulani naye enda nao. Nilizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi. Paulo anasema hata kama aliandika ATR ya Nouveau Testament, lakini haiko yeye, haiko yeye. Kwa macho wanamuona kama ni yeye, lakini anasema ni neema ndio yenye ilifanya vile, wala si mimi, lakini neema ya Mungu iliyokuwa pamoja nami, iliyokuwa pamoja nami, iliyokuwa pamoja nami. Kubali kushuka. Mlango ya kuinuka ni kushuka. Mlango wa kuheshimiwa ni kunyenyekea. Mlango ya kuzidi kuongezeka kuliko wote ni kunyenyekea. Shuka, na kusudi uweze kushuka, jua hauna kenye uko nacho kenye hakikutoka kwa Mungu. Urembo wako, zawadi yako, akili yako, utajiri wako, cheo chako kimetoka kwa Mungu. Alafu kuwa na nia ya Yesu ambaye hakuprofite kukuwa mwenye kiburi katika cheo chake, ambaye hakuprofite kukuwa mwenye majivuno katika cheo chake, lakini alijinyenyekeza, na leo amepewa jina kuliko majina yote. Kwa jina lake diabetes inapona, sida inapona, kasere inapona, laana zinaondokea watu, vifungo ya familia inaondokea watu. Kwa jina lake hata wafu wanafufuka. Kubali kunyenyekea na kujua kuwa chochote unachofaa si wewe, bali ni neema. Alafu ni mlango wa nguvu. Hii ndiyo nguvu ya unyenyekevu. Hii ndiyo nguvu ya unyenyekevu. Hiyo ndiyo nguvu ya unyenyekevu. Mungu alibariki neno lake. Baba, ninakushukuru kwa neno la neema, neno lenye nguvu. Asante kwa mafunuo ya neno lako inayotuita kukimbia kiburi, kukimbia majivuno, kwani majivuno inatangulia anguko, inatangulia uharibifu, lakini unyenyekevu ni mlango ya heshima, ni mlango ya kuongezeka, ni mlango ya nguvu, ni mlango ya utukufu. Acha kila mmoja kubali kupita kwenye mlango huu ili apate utukufu kwa ajili yako, ili utukuzwe ndani yake. Tukitaka upate utukufu ndani ya maisha yetu, acha Bwana tupite kwenye unyenyekevu, tupite kwenye unyenyekevu. Bariki neno hili pahali pote linapokwenda, lipate kuleta uzima, namna nyingine ya kuomba, namna nyingine ya kutembea. Kuna wengi wamekemea miaka na miaka, lakini shetani iko pale. Kuna wengi wamewekewa mipaka kwa sababu ya kiburi, hawaone nafasi waongezeke. Naomba neema ya kuwaondoa kwenye mpaka asubuhi hii katika jina la Yesu. Uwezo huu na hii nia iliyokuwa ndani yako Yesu iwe ndani yetu kote, neno hili litaanguka, kila atakayelifuata liwe msaada kwake, kwenye mtandao, kwenye redio, kwenye YouTube. Bwana, neno hili lipate nguvu na uzima kwa watu wote, na lifungue wengi na kuponya wengi katika jina la Yesu. Asante kwa neema yako na upendo wako. Acha aliye mgonjwa Bwana, kwa sababu ya kiburi, naomba magonjwa iliyoletwa na kiburi yakapona kwa jina la Yesu. Magonjwa yaliyoletwa kwa sababu ya majivuno yakapona kwa jina la Yesu. Nakiri ushindi juu ya hewa zote za ibilisi shetani. Neno hili liembate kote litaanguka na libadilishe wengi, liwape namna ya kuishi, namna ya kuomba tena, katika jina la Yesu Kristo, amen. 09 76 10 440, 09 76 10 440, 081 77 90 587.